Ati Rigathi Gachagua ndiye alikuwa ni kizuizi. Rigathi Gachagua ni deputy president, hakukuwa na mamlaka yoyote. Lakini mnasema ati Rigathi Gachagua ndiye alikuwa anafungia maendeleo. Hakuna kitu kama hiyo, mnatudanganya.
Hakuna.
Kama William Ruto mwenyewe alikuwa na tamaa ya kuingia uongozi na saa hii hakuna kitu anafanya.
Ndio.
Eh? Mambo ni kulaumu, kulaumu serikali yenye ilitoka, kulaumu hiyo miaka iko karibu kuisha. Serikali ilikuwa ilipita ati ilifanya hivi, ikufanya hivi. Serikali ilipita ikufanya hivi. Kwa nini nyinyi? Si hata wewe ulikuwa mmoja wao na wewe ulikuwa deputy president na ulikuwa na mamlaka yote. Sasa hii unaanza kusema ati ile serikali ilikuwa ndio ikufanya hivyo, ati ndio ilikuwa inapora. Ila hii pesa yenye umetax pesa mingi sana, umetax kwa watu, hiyo pesa unapeleka wapi?
Wanatuchaka.
Hiyo pesa unapeleka wapi, William Ruto? Eh?
Kwa nyumba yake.
Sasa kama unasema Uhuru Muigai Kenyatta ile pesa alisanya kwa treasury alichukua, usifikirie sisi ni wajinga. Treasury pesa ikisanywa hiyo tunajua ya kwamba hiyo pesa ikisanywa inagawa kwa makaunti inaenda inafanya kazi.